Ujumbe wetu leo unasema Mungu anawageukia adui zako. Mahali ambapo adui anakuwa na nguvu juu ya mwanadamu, hasa namzungumzia adui wa kiroho, lazima ujue kuna wakati wa Mungu pia kujidhihirisha dhidi ya adui yako. Adui wako wa kiroho au wa kimwili hawezi kudumu milele. Adui yako anaweza kusababisha hali ya wewe kumchukia Mungu. Anaweza kusababisha magonjwa katika maisha yako, katika mwili wako. Anaweza kusababisha mafarakano katika ndoa au katika mahusiano. Anaweza kusababisha uchumi ukawa mbaya. Chochote unachofanya akifanikiwi. Unakuwa ni mtu wa uchungu wa mateso. Anaweza kusababisha wakati mwingine njozi mbaya wakati wa usiku. Huyo ni adui, na ukateseka kwa muda mrefu sana. Wakati mwingine ukahisi au kuwaza labda Mungu hayupo, kwa sababu adui amekuwa na nguvu kuliko wewe. Adui amekuwa na uwezo kuliko wewe. Nataka nikwambie, mahali popote adui anapokuwa na nguvu, elewa anasubiri kuondolewa na mwenye nguvu anayeitwa Yesu Kristo. Ninajua kuna wakati ambapo umefika ukakata tamaa, ukasema namna hii bora kufa, namna hii bora niende kwetu, nirudi kijijini, namna hii bora hii ndoa ife, namna hii bora nijinyonge, namna hii. Ukawaza vitu vingi vibaya, ukawaza vitu vingi ambavyo vilikuwa vina suggest lazima uende ukateketee, uende ukapotee. Nataka nikwambie, sio wakati wa kuwaza vibaya, sio wakati wa kufikiria kujiua, ni wakati wa kufikiria mazuri, ni wakati wa kuzuia baraka, ni wakati wa kufikiria maisha mengine ya ushindi. Sema amen. Mimi kama prophet ninauona ushindi mbele yako, sioni kushindwa. I can see the victory in front of you. I don't see the failure. I don't see the failure before you. I see the victory before you. Ninaona ushindi mbele yako, sioni kushindwa. Sema amen. Mwambie mwenzako, nabii anaona ushindi mbele yako, sio kushindwa. Mwambie nyuma yako, nabii anaona ushindi mbele yako, sio kushindwa. Wana wa Israeli tutawaangalia leo. Wana wa Israeli kwenye Biblia wakiwa wanaongozwa na nabii wa Bwana Eli. Eli akiwa ana miaka zaidi ya 90, miaka 98. Eli alikuwa amezeeka. Eli alikuwa amepofuka macho. Ndio kipindi ambacho Mungu alikuwa anamuinua nabii anayeitwa Samueli. Samueli akiwa mdogo, asikii sauti ya Mungu, hajui sauti ya Mungu inafanya inapoita. Na Eli alikuwa ameshasahau juu ya kusikia sauti ya Mungu, alikuwa asikii tena sauti ya Mungu. Bwana akamuinua Samueli ili yumkini achukue nafasi ya mzee Eli. Kipindi kile Samueli anatengenezwa ili awe nabii katika taifa, ndicho kipindi ambacho Wafilisti walikuwa wameingia katika nchi. Wafilisti walipoingia katika nchi, wakaanza kuwasumbua wana wa Israeli. Sema wakaanza kuwasumbua. Sema wakaanza kuwasumbua wana wa Israeli. Ndiyo, wakaanza kuwasumbua wana wa Israeli kwa kiwango ambacho taifa liliingiwa na hofu. Taifa liliingiwa na mashaka. Hali ikawa ni tete. Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu walikuwa na msaada mmoja wa kiungu ambao ulikuwa unaitwa sanduku la agano. Sanduku la agano ilikuwa kama ni spiritual items kwa nyakati zao. Sanduku la agano kilikuwa ni kama kifaa cha kiroho kwa nyakati zao. Sanduku la agano lilisimama kama ulinzi kwa wana wa Israeli. Sasa wakati wanasumbuliwa, Biblia inasema hivi. Twende kitabu kile cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ile, tutasoma sura ya 4 alafu tutasoma na sura ya 5. Tutaangalia kwanza Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 22. Biblia inasema, ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli.
Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri, nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, na walipopigana Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti. Kumbuka hawa ni watoto wa Mungu wanapigwa. Unaweza kujiuliza, Mungu wao yuko wapi mpaka wao wanapigwa? Kwa nini wapigwe na maadui? Kwa nini Mungu aruhusu maadui kuwapiga watoto wake? Je, Mungu ni mbaya kiasi hicho? Mungu hafai kiasi hicho? Amewatwezaje namna hii? Anasema Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao iliyokuwa uwandani wapata watu 4,000. Hawa watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakaleta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi. Na Hofni na Phineas wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Na Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa. Sema Wafilisti wakaogopa. Sema tena Wafilisti wakaogopa. Aha, Wafilisti wakaogopa, maana walisema Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa Mungu wa hawa Wafilisti hodari? Hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa kwenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake, wakauawa watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Angalia, kundi la kwanza, mapigo ya kwanza walikufa watu 4,000. Mapigo ya pili wanakufa watu 30,000. Kumbuka hawa ni watoto wa Mungu. Kumbuka hawa ni watu wa Mungu, wanakufa namna hii. Je, Mungu hana huruma nao? Taenda mbele ya safari, twende tu. Iweni daha, mstari wa 10. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani mwake, wakauawa watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa, maana likatekwa. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Phineas, wale wana wawili wa Eli wakauawa. Angalia, wana wawili wa pekee wa kiume wa nabii Eli, na wenyewe wakafa nini? Wakafa. Watu wamepigwa, sanduku limetekwa, lakini wana wa nabii ambao walikuwa kama ndio msaada baadaye, na wenyewe wakafa nini? Wakafa, wakauawa. 12. Basi mtu mmoja Benjamin akapiga mbio kutoka mle jeshini, akafika Shilo siku ile ile, hali nguo zake zimelaluliwa na mavumbi kichwani mwake. Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia akingojea, maana moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku la Mungu. Na yule mtu alipoingia mjini akatoa habari, mji wote ukalia. Naye Eli aliposikia kelele za kile kilio akasema, maana yake nini kelele zinazosikia hizi? Yule mtu akafanya haraka akaenda akamwambia Eli. Basi Eli umri wake umepata miaka 98 na macho yake yamepofuka hata asiweze kuona. Yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini. Naye akasema, yalikwendaje mwanangu? Yeye aliyeteka alileta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wana wako wawili Hofni na Phineas wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Ikawa alipotaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini. Angalia, nabii mwenyewe alikuwa anategemea sanduku la Mungu. Nitakwambia kwenye sanduku la Mungu kulikuwa na nini. Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa. Akafa. Maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Mstari wa 19. Tena mkwewe mkewe huyo Phineas alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikiria. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Akamwita mtoto Ikabodi, akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe ambao walikuwa wamekufa. Naam, akasema huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Sasa niangalie kwanza kabla hatujamalizia mstari wa sura ya 5. Mpaka hapa ni taarifa za kuhuzunisha tunazipata, sio nzuri kwa taifa la Mungu, sio nzuri kwa watoto wa Mungu. Taifa ambalo lilikuwa na mtumishi wa Mungu wa kweli, Nabii Eli, ambaye alikuwa ni mlezi mzuri wa kizazi cha manabii wadogo waliokuwa wanachipukia. Kutokea Eli analelewa Samueli, ambaye kwa Samueli tunaona vizazi vya kinabii vingine vinapata kufundishwa. Sasa maandiko yanasema hivi, baada ya Wafilisti kuwavamia wana wa Israeli, pigo la kwanza la Wafilisti juu ya Israeli liliua askari 4,000 waliokuwa na uwezo wa kwenda vitani, sio raia. Fikiria askari kwenye taifa kama wanauawa zaidi ya 4,000, wale raia wa kawaida wanakuwa katika hali gani? Lazima hofu inawaingia, mashaka inawaingia. Kwa hiyo taifa zima likawa baridi, taifa zima likawa na hofu. Akitokea hata kama ni Mfilisti mmoja akajitambulisha mimi ni Mfilisti, watoto wanaogopa, msimguse huyo, msimguse. Lakini zaidi sana maandiko yanasema wale Wafilisti katika pigo la pili ambalo wana wa Israeli walikuwa wamejipanga, wakaangamiza askari wasiopungua 30,000. 30,000 ni zaidi ya mara 4 ya mara 5 ya wale walioua mara ya kwanza. Lakini wakateka sanduku la Mungu, kwa sababu sanduku la Mungu lilikwenda kuchukuliwa Shilo mara ya kwanza baada ya kufa watu 4,000, ili watetee, ili wapiganie, ili waokoe katika mateso yao, ili waweze kuwashindia maadui zao. Yaani hii ni sawa ungesema kwamba kama hivi leo unavyokuwa na maji ya ubavuni mwa Yesu, au kama unavyokuwa na mafuta ya upako ambayo nimeyatoa madhabahuni. Sasa jinsi ambavyo wewe una hendo maji bavuni mwa Yesu au mafuta ya upako ni tofauti sana na wenzetu walivyokuwa wanahendo vifaa vya kiroho. Walijua ukombozi wao ndio uko pale. Kama Mungu amempa nabii sanduku la agano, walikuwa na uwezo wa kulitunza vizuri sanduku. Walijua kwenye sanduku la agano ndipo kwenye uwezo wote. Nini kilikuwa ndani ya sanduku la agano? Sasa ndani ya sanduku la agano ili lilikuwa limebeba utukufu wa Mungu mkubwa, kwa sababu kwanza kulikuwa na mana waliokuwa wamekula jangwani, ambayo Musa aliambiwa na Mungu atengeneze sanduku la agano, alafu achukue hiyo mana aiweke ndani ya sanduku la agano. Chakula kile mana kilikuwa kimeshuka kutoka juu mbinguni na Mungu mwenyewe. Lakini pili, ndani ya sanduku la agano kulikuwa na fimbo ya Haruni iliyochipuka. Wakati mwingine inaitwa sanduku la ushuhuda. Kwa lile sanduku la agano lilikuwa na mana, lilikuwa na fimbo ya Haruni iliyokuwa imechipuka. Kwa hiyo lilikuwa na utukufu wa Mungu uliokuwa na uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokuwa wanalibeba, walikuwa wanajua tumembeba Mungu ambaye anaweza akatushindia maadui zetu wakati wowote mahali popote. Sema amen. Kwa hiyo ni sawa sana wewe unapochukua labda picha ya Prophet Suguye, au unapochukua maji bavuni mwa Yesu au mafuta ya upako, unapoishika vizuri kwa hofu, ushindi wako lazima upatikane. Fikiria kama kwa maji bavuni mwa Yesu mtu anaweza akatapika ilizi, mtu anaweza akaponywa ukimwi, maji ambayo nimeombea. Kwa nini usishike kitu kwa uangalifu mkubwa?
Kwa nini? Sasa hawa wakasema no, tumepigwa na maadui sana, tukachukue sanduku la Bwana la agano Shilo. Wakaenda Shilo, wakalichukua sanduku la agano, wakalileta kwenye mji. Walipoliona wana wa Israeli, mji mzima ukaanza kushangilia, wakapiga kelele za haleluya. Shangwe zile zikafika katika miji ya Wafilisti. Wakasema, kwenye kambi ya Waebrania leo kuna nini? Hawa wana wa Israeli, kuna nini kimetokea leo? Mbona shangwe nzito? Wakasema, sanduku la agano limeingia. Wao wenyewe wakaingiwa na hofu. Wakasema hawa watu wamepata kitu cha tofauti. Hawa watu wamepata silaha nzito. Hawa watu wamepata nguvu mpya kutoka kwa Mungu. Nani anayeweza kuwapiga hawa tena? Lakini angalia shetani alivyo. Hawakuogopa zile kelele, zile shangwe za wana wa Israeli. Walijipanga, wakasema tujipange sawa sawa. Tujipange sawa sawa, tukapambane nao. Wanaambiana wao kwa wao, sema tujipange kiume, tusimame kiume, tusimame kidete, tukawavamia hivyo hivyo. Hii ndio tabia ya shetani alivyo. Shetani huwa anapenda kujitoa mwanga. Anaweza akaona kabisa wewe ni mwana wa Mungu sawa, unatoa zaka sawa, unatoa shukrani sawa, unatoa sadaka kinabii sawa, unatoa sadaka za ujenzi za TV sawa, lakini anasema vyovyote iwavyo nitajitoa mwangu kushambulia. Vyovyote iwavyo, hata kama ataona umezungukwa na moto na malaika na maji makuu ya Bwana, lakini bado atasema nitakuja hivyo hivyo, ama zake ama zangu. Mimi nakwambia usiogope, muache aje, atapigika tu leo. Ninakwambia tena usiogope, muache aje, akifika kwenye anga zako leo lazima atapigika. Braskavo rejo kapalasoha rato sakabaroza. Lazima, mwambie mwenzako lazima leo kitaeleweka. Mwambie lazima leo kitaeleweka. Sikiliza, wana wa Israeli walipoona maadui zao wamejipanga, na wenyewe wakajipanga. Hatua ya pili, wakajikuta wanapigwa wao na sanduku lao la agano. Sijui kama umeshawahi kutumia maji ubavuni mara ya kwanza, mara ya pili, alafu bado hali ni ngumu vile vile. Nataka nikuambie usiogope. Ninakuambia usiogope. Sijui kama umeshawahi kupaka mafuta mara ya kwanza, mara ya pili. Ninakuambia umepaka mafuta bado hali ikawa ni tete, hali bado ikawa ni ngumu. Leo nguvu za Mungu zitakuwa za tofauti juu yako. Mungu alikuwa anawasogeza kwenye anga zake maadui zako. Alikuwa anawasogeza kwenye maeneo yale ya penalty area, kwenye maeneo ya penalty box, kwenye maeneo ya 14 zake. Lazima leo watashambuliwa, sema amen. Nasema lazima leo watashambuliwa, sema amen. Sikiliza, wakapigwa wana wa Israeli, wakaanguka siku ile watu wapatao 30,000. Watu 30,000, watu wenye uwezo, wanaume waendao vitani, bila kuhesabu wanawake, si watu wachache. Biblia inasema walipokufa wale watu na sanduku la agano limetekwa, watu wasiokuwa na hofu wakateka mpaka sanduku la agano. Unajua mwizi akikuibia anaiba, kama anaiba mkoba, anaiba mpaka vilivyomo. Anaweza akaiba mafuta ya upako, anaweza akaiba mpaka nini na maji ya bovu Yesu yaliyoko ndani yake. Vyovyote iwavyo, ujue kachukua bomu, kazi anayo. Vitarudi mara mia. Vitarudi mara mia. Vitarudi mara mia. Vitarudi mara mia. Sikiliza, Wafilisti walivyoingia kwa awamu ya pili, wakawazingira wana wa Israeli. Wakawapiga watu 30,000, wakateka sanduku la agano. Akatoka askari mmoja wa kabila la Benjamin mbio, akachomoka, akaenda mpaka kwa mzee Eli nyumbani. Amefika kwa mzee, anamwambia mzee, hali ni mbaya. Anasema nini mwanangu, hebu nieleze. Wakaja anamwambia mzee Eli, huko alikotoka kashatoa taarifa, mji mzima umeshalia. Jamani, mara ya kwanza mlisikia wangapi? 4,000. Sasa hii 30,000. Lakini zaidi sana sanduku limetekwa. Kila Anasikia sanduku limetekwa, chali analia. Kilio taifa zima. Wakati analia taifa zima ndio wakati ambapo jamaa naye anafika kwa mzee Eli. Mzee anajiuliza, mzee, hizi sauti ambazo nazisikia ni za nini? Nasikia sauti huku huku, ni kitu gani? Kwa nini kwenye taifa kuna habari gani? Anatokea kijana anasema, mzee nimekuja. Anasema niambie mwanangu. Anasema huko hali mbaya. Kuna nini? Anasema yani askari 30,000 wamekufa. Haikumshtua mzee Eli. Wamekufa 30. Hebu niambie ilikuwa kuwaje? Akaambia ilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini zaidi sana wanao wawili Phineas na Ofni wamekufa. Phineas na Ofni wamekufa. Anasema wamekufa. Kweli vita hiyo ni kali. Akustuka sana. Wanaye aliozaa mwenyewe. Ambia lakini kana kwamba itoshi, mzee, sanduku la agano limetekwa, wamelichukua. Cha. Yaani hapo ndio mzee akachanganyika. Ule ndio upako wenyewe, ule ndio ulinzi wenyewe, ile ndio nguvu yenyewe, zile ndio baraka zenyewe, ule ndio ushindi wenyewe. Maandiko yanasema mzee yule akatetemea kwenye kiti kwa sababu ya uzito aliokuwa nao, akaanguka kwa nyuma, akavunjika shingo, akafa hapo hapo. Alipokufa, Biblia inasema kwamba wale wanaye wawili, mmoja aliyeitwa Phineas alipoenda vitani alimwacha mkewe akiwa na mimba karibu na kuzaa. Mke wa marehemu Phineas akapata taarifa kwamba bwana, mme wako na shemeji yako wamekufa. Lakini na mkwe naye kapewa taarifa hizi za mauti, naye amekufa. Allah. Unajua nini kimetokea? Sanduku la agano limetekwa. Uchungu. Saa hiyo yani akisikia sanduku la agano, walikuwa wanajua nguvu iliyoko ndani ya sanduku la agano. Maandiko yanasema akajinamisha chini, uchungu kamshika, akawa katika hali ya kufa. Hapo hapo akazaa. Alipozaa mtoto, mkunga anamwambia mwangalie mwanao, usijali, jipe moyo, umezaa mwana wa kiume. Akumwangalia mkunga wala mtoto, akasema huyo mtoto nimekufa niko hai, aitwe Ikabod. Ikabod maana yake utukufu wa Mungu umeondoka Israeli, kwa sababu sanduku la agano limetekwa, nabii Eli amekufa, na mme wangu na shemeji yangu wamekufa. Acha wale watu 30,000 waliokufa, lakini utukufu umeondoka. Nisikilize, wakati utukufu unaondoka ndio wakati Mungu anapanga namna ya kurejesha utukufu wa nguvu zaidi. Kuna watu walijipanga katika maisha yako. Kuna watu walijiandaa kwa muda mrefu kwenye maisha yako ili kuhakikisha maisha yako yanakosa radha, maisha yako yanakosa hamu ya hapa duniani. Walihakikisha kwamba wewe unakuwa mtu wa kuzikwa. Walihakikisha kwamba wewe unakuwa ni mtu wa kufilisika. Walihakikisha kwamba ndoa yako inakuwa ni historia, wanaiparaganyisha. Na mpaka ninavyoongea unawaza kama vile, yaani unafikiria, hauoni kama kuna hatima mbele yako, hauoni kama kuna ushindi mbele yako. Chochote unachokifanya unaona kama hakiko sawa sawa. Unawaza hali hii ya maisha mimi nitakuwa kuaje? Nataka nikwambie utukufu wako unarejeshwa siku ya leo. Nasema utukufu wako unarejea siku ya leo. Ninaona utukufu mkubwa mbele yako, sema amen. Utukufu wako wa fedha unarejeshwa. Utukufu wako wa mali unarejeshwa. Utukufu wako wa afya unarejeshwa. Utukufu wako wa uzazi unarejeshwa. Utukufu wako wa ndoa unarejeshwa. Unarejeshwa. Pamoja na mauti, pamoja na vifo vilivyoambatana na taarifa za yule askari mwanajeshi aliyopeleka kwa wana wa Israeli, bado tumaini la watu wachache kwa Mungu wao lilikuwa pale pale. Waliwaza zaidi ya mara moja, tunarudisha vipi sanduku la agano katika himaya yetu? Tumemkosea wapi Mungu? Hiyo ni kesi nyingine, baadaye tutatengeneza na Mungu wetu. Lakini jinsi gani sanduku la agano linarudi katika utukufu wake?
Uwe hai. Sikia, Wafilisti walichukua sanduku la agano. Walipoona kwamba wameshinda ile vita, wamewapiga maadui zao, walichukua sanduku la agano wakalipeleka Ashdodi, kwenye himaya yao, kwenye nguvu zao za kichawi. Nakuja kwenye pointi yangu utanielewa tu. Kwenye nguvu zao za kichawi wakalipeleka. Hii ndio nguvu yao, huu ndio ushindi wao. Tumewakong'ota, tumewapiga, tumewateka, tumemteka mpaka na Mungu wao. Kwa hiyo wakachukua sanduku la agano la wana wa Israeli, wale wa Filisti, wakalipeleka Ashdodi, alafu wakaingiza katika nyumba ya Mungu wao alikuwa anaitwa Dagoni. Dagoni alikuwa ni mungu wa Wafilisti. Alitengenezwa kama sanamu, akawa amejengewa kahekalu, akawa anawekwa hapo Dagoni. Wanamwabudu wanawake kwa wanaume, wanamsujudia wanawake kwa wanaume Dagoni. Fikiria mtu mwenye akili timamu anakwenda kuliabudu sanamu ambalo lina masikio lakini halisikii, lina pua halinusi, lina mdomo halizungumzi, lina mikono, mikono haimove, lina miguu, miguu haiendi. Kazi ya mikono ya mwanadamu kama wewe leo hii umfanye kuwa Mungu, una akili sawa sawa? Akusaidie, inawezekana. Umechukua mti mwenyewe, umeuchonga mwenyewe, au umechukua jiwe mwenyewe, umelichonga mwenyewe, alafu naliweka, unasema Wafilisti wote, huyu ndio Mungu wenu, mumwabudu huyu, ndio Mungu wenu huyu. Na wao wote wanakwenda pale. Kama atajibu, lazima ujue ndani ya sanamu kuna nguvu zaidi ya sanamu. Lazima ujue kuna connection katika ulimwengu wa roho na mamlaka za kuzimu, mamlaka za giza kwenye sanamu. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo wale Wafilisti, Mungu wao alikuwa amewezeshwa kwa namna ya tofauti. Dagoni alikuwa na uwezo, wakimwomba maji anawapa maji ya mvua, wakimwomba mavuno, wakilima wanavuna, wakimwomba ushindi anawapa ushindi. Walikuwa wanamtegemea kweli kweli. Sasa wakasema kama tumewapiga wana wa Israeli, manake Mungu wao hana nguvu. Tunamchukua Mungu wetu tunamsogeza. Tunamchukua Mungu wao tunamsogeza mbele ya Mungu wetu, tunawapambanisha tuone Mungu wao na Mungu wetu nani mwenye nguvu. Hawakujua kumbe ndo wanaingia kwenye maafa zaidi sasa. Hawakujua kumbe ndo wanaenda kupigwa kipigo ambacho kitarudisha utukufu wa Mungu juu ya watoto wake. Sema amen kwa sauti yako. Naomba tumalizie sura ya 5 tuende kwenye maombezi. Sura ya 5. Samueli wa kwanza sura ya 5. Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 12. Mistari michache hiyo. Anasema hivi sasa. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu, wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Angalia miujiza inaanza hapo. Mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Mstari wa 4. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni akasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo. Mstari wa 6. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli alitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu.
Basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwao wachache wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyeje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishwe liende Gathi. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Ikawa walipokwisha lihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana, akawapiga watu wa mjini, wadogo kwa wakubwa, wakapatwa na majipu. Basi wakalipeleka sanduku la Mungu mpaka Ekroni. Ikawa sanduku la Mungu lilipofika Ekroni, watu wa Ekroni walifanya kelele wakasema, wameileta hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu, hata kutuua sisi na watu wetu. Kwa hiyo wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli, liende tena mahali pake, ili lisituue sisi wala watu wetu, kwa sababu tulikuwa na fadhaa kubwa sana mjini mote. Mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno huko, na wale wasiokufa walipigwa kwa yale majipu, na kilio cha mji kikafika mbinguni. Twende sura ya 6. Basi hilo sanduku la Bwana lilikuwamo katika nchi ya Wafilisti muda wa miezi 7. Nao Wafilisti wakawaita makuhani na waaguzi wakasema, tulifanyeje sanduku la Bwana? Tuonyesheni jinsi tuwezavyo kulirudisha mahali pake. Nao wakajibu, mkirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli, msirudishe mikono mitupu, msirudishe kitupu, lakini msikose kumpelekea na matoleo ya kosa. Hivyo mtapona, tena mtafunuliwa ni kwa sababu gani mkono wake haukuondolewa kwenu. Ndipo akauliza, na hayo matoleo ya kosa yatakuwa ya namna gani hayo tutakayompelekea sadaka hiyo? Nao wakajibu, na yawe majipu ya dhahabu 5 na panya wa dhahabu 5, sawasawa na idadi ya mashehe wa Wafilisti, kwa kuwa tauni moja ilikuwa juu yenu nyote na juu ya mashehe wenu. Kwa hiyo mtafanyiza sanamu za majipu yenu na sanamu za panya wenu waiharibuo nchi, nanyi mtamtukuza huyo Mungu wa Israeli. Huenda atapunguza uzito wa mkono wake juu yenu na juu ya miungu yenu na juu ya nchi yenu. Mbona basi mnaifanya migumu mioyo yenu kama vile wale wa Misri naye yule Farao walivyofanya migumu mioyo yao? Hata na hao hapo walipokwisha kuwadhihaki, je, hawakuwaruhusu watu hao kwenda zao? Basi sasa jifanyizieni gari jipya, mtwae ng'ombe wake wawili wakamuao ambao hawajafungwa nira, nanyi mkawafunge au ng'ombe garini na kuwaondoa ndama zao na kuwatia zizini. Kisha litwaeni hilo sanduku la Bwana na kuliweka juu ya gari, na hivyo vitu vya dhahabu mtakavyompelekea kuwa matoleo ya kosa mvitie katika kasha, kando yake mkalipeleke sanduku lipate kwenda. Wafilisti walipoona sanduku limewageukia, Mungu amewageukia. Kwa lugha nyingine, kiwango cha uvumilivu kwa Mungu kilifika mwisho. Unajua kuna wakati Mungu anamvumilia adui yako, alafu uvumilivu wa Mungu unafika mwisho. Ukifika mwisho, Mungu anaua. Hujanielewa sawa sawa. Hujanielewa bado. Kuna wakati mateso ya adui yako kwenye afya yako, kwenye biashara yako huwa yanakuumiza sana, na kila siku unalia, Mungu wangu uko wapi? Mungu nisaidie, adui zangu mbona wananitesa, mbona mimi naangamia? Bwana nisaidie. Kile kiwango cha mateso kikifika mwisho, umevunjika, umekata tamaa, umechoka, ujue uvumilivu wa Mungu umefika. Kinachotokea hapo ni Mungu anawageukia adui zako, anawaua. Nasema leo tena, adui zako wauawe wasiuawe, adui zako wapigwe wasipigwe, waangamize wasiangamizwe. Kiwango cha uvumilivu wa Mungu kilifika mwisho. Mungu akasema, hawa Wafilisti hawana adabu, hawana nidhamu hata kidogo. Inawezekanaje waue askari wangu, watu wangu wauawe, wateseke, waishi kwa tabu, waishi kwa magonjwa, mimi nawaangalia tu. Zaidi sana wamekosa nidhamu, wamechukua mpaka sanduku langu la agano, utukufu wangu wameubeba. Sanduku la agano huwa halibebwi na watu wa ajabu ajabu, lilikuwa linabebwa na wakuu wa makuhani.
Tena wakuwa makuhani ambao ni safi, hawana unajisi, ni watakatifu, ndio walikuwa wanabeba wakiwa na mioyo safi, na huko nyuma wanapigiwa tarumbeta, tarumbeta zile za pembe za wanyama wanapigiwa, alafu wanabeba ndio wanapeleka kwa mwendo wa kistaa, wanapeleka hekaluni. Leo hii Wafilisti wanakuja na makosa kosa yao na dhambi zao na uchawi uchawi wao, wanabeba sanduku, wanaenda tu kuliweka eti mbele ya Dagoni. Come on. Mungu akasema sasa uvumilivu wangu umefika mwisho, kuvumilia kwangu kumefika mwisho, lazima niwageukie niwaonyeshe mimi ni nani juu yao. Mimi nakwambia Mungu ameshavumilia vya kutosha. Amenituma siku ya leo nikwambie amevumilia vya kutosha. Lazima wanaokula pesa zako wageukiwe siku ya leo. Lazima wanaokula afya yako wageukiwe siku ya leo. Lazima wanaoharibu familia yako na mkeo na mumeo wageukiwe siku ya leo. Mungu wangu lazima atawageukia adui zako leo. Waliozuia tenda yako, waliozuia biashara yako, waliozuia mikataba yako, mikataba ya kazi, leo Mungu atawageukia, wataiachilia. Hey, rapa sakalazokaba shoka palasoka diha. Ninaona kuna viwango vya kiroho vya kimwili Bwana anakuvusha, anakupeleka viwango vingine. Ninaona kuna viwango vya kiroho unapanda, viwango vya kimwili unapanda. Ninaona Bwana anakutoa nafasi ya chini, anakupeleka mahali pa juu. Oh, kuna wakati adui zako walifurahi, wakasema wewe haiwezekani kushinda, wewe haiwezekani kufaulu, wewe haiwezekani kuendelea, wewe haiwezekani kuishi. Lakini Bwana ameamka usingizini. Bwana ametoka kwenye kiti chake cha enzi. Bwana ametoka kwenye kiti cha enzi, amesimama, anataka sasa kupigana na adui zako. Watapigwa. Amesimama Bwana, ametoka kwenye kiti chake cha enzi, yuko tayari kukupigania. Haijalishi unapita, hata kama uko nyuma umelala kwenye godoro, utasimama leo. Hata kama uko mahali hapa una ulemavu, utatembea leo. Uko mahali hapa hauoni, leo utaona kwa macho. Uko mahali hapa leo wamekuloga, nasema una ukimwi, leo ukimwi utaondoka. Uko mahali hapa daktari amekwambia wewe ni tasa, huwezi kuzaa, nakwambia leo utashika mimba, utazaa. Hey, rapa sakapakato saha azo labahado sekedehida. Sikia nikwambie, kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Wakati wa kicheko chako kimefika. Kuna wakati wa huzuni na wakati wa furaha. Sioni huzuni ikiendelea mbele yako, ninaona furaha ikiendelea inakuja kwako. Hey, kadoza batoha. Kuna wakati wa adui zako kufurahi juu yako na kukuhuzunisha, na kuna wakati wa adui zako kupiga kelele mbele yako kwa machozi na uchungu kwa jinsi Mungu wangu atakavyokuwa anawapiga. Sema Bwana nisaidie. Sema tena Bwana nisaidie. Sema Bwana pigana wanaopigana nami. Sema Bwana pigana adui zangu. Sema Bwana pigana watesi wangu. Sema usiwaache leo adui zangu wakifurahi juu yangu. Sikiliza, Mika akasema, Nabii Mika anasema usifurahi adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena, niangukapo mimi nitasimama tena. Na maandiko yanasema kwenye Zaburi, anasema Zaburi, anasema mwenye haki huanguka mara saba akasimama tena. Haijalishi mara ngapi umeanguka ndugu yangu, ninaona Bwana kusimamisha tena siku ya leo. Haijalishi mara ngapi uliangushwa na adui zako, ninaona leo Mungu anakusimamisha tena mbele ya adui zako. Wale waliokuwa wanakutesa utaanza kuwatesa kuanzia leo. Wale waliokuwa wanakubeza watakuja kwako kwa magoti kuanzia leo. Wale waliokuwa wanakusema vibaya, ninaona kwenye ulimwengu wa roho mmoja baada ya mwingine anakuja kwa magoti kwako. Laso patasaka palasoho. Sikiliza, kuna watu wamekula viapo. Kuna kitu Mungu alionyesha leo wakati na kuombea ibada hii. Nikaona kuna watu wamekaa chini ya maji, alafu wanakula viapo, wanatamka majina mengi ya watu.
I assume that the names of you was there. Ninaamini kabisa jina lako liko pale. Kuna majina ya watu walikuwa wanatajwa pale chini ya maji. Majina mengi walikuwa wakitamka majina. Ninaona kwenye midomo yao yanatoka majina kama vile mapovu. Yanaenda, wakisema Rehema anatoka, wakisema Sikitu inatoka, wakisema Jonyi inatoka, inatembea kama povu. Wakawa wananuiza, wako chini ya maji, hawana sura nzuri kabisa, ni wabaya, wana meno kama ya ngiri, alafu wako uchi. Nikamwambia Mungu, hii nini? Bwana akaniambia nataka ukawapige hawa, ni adui wa watu wangu. Piga makofi yenye uhai zaidi. Nikamwambia Mungu, ninaenda kusimamaje kwa watu hawa? Mungu akaniambia kawaambie leo na wageukia adui zao. Ambia Bwana asante kwa sababu hujawahi kuniambia jambo ukaacha kulifanya. Leo unakwenda kuwageukia adui zao. Kama adui yako ni kansa, hiyo kansa leo inakwenda kukauka. Ni kansa ya nini? Kansa ya damu, kansa ya koo, kansa ya ubongo, kansa ya ngozi, kansa ya kizazi. Kansa ya nini? Kansa leo itakwenda kukauka. Kama adui yako ni HIV, umepimwa hospitalini wanasema kwamba you are HIV positive. Leo inakupa majibu, you will be HIV negative today. I'm not talking of the tomorrow, I'm talking about today. Faith speaks now. Faith stands now. Faith never confesses negativity. Faith confesses positive. Faith confesses positivity. I can see your victory today. I can see your victory today. Oh, brasa fakato sakabaha. Regardless of the message the doctor has told you, no matter what the doctor has told you, no matter what the contract of yours is going to be destroyed, today I can see you are signing new contracts. Today I can see the new report from your doctor that you are HIV positive negative. I can see the new report from your doctor that you have no any cancer in your body. You have no cancer in your stomach. You have no cancer in your brain. You have no cancer in your blood. There is no leukemia in your blood. Say amen. Haya ya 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 ya. Jokapasakapa. Sema napokea siku ya leo. Sema leo ni siku yangu. Sema leo ni siku yangu. Unajua kuna wakati wa wewe kulia na wakati wa wewe kucheka. Mimi sioni tena muda wa kulia kwako, na muda wa kucheka juu yako. Haya. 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 Maandiko yanasema muaminini Mungu mtathibitika. Waamini manabii zake mtafanikiwa. Trust God, you will be established. And trust his prophets, you will be prosper. You will be prosper. Say amen. Unamwamini Mungu unathibitika. Unakuwa established. Maisha yako yanakuwa established. Sema amen. Lakini ukimwamini prophets, Mungu anakufanikisha. Wakamweka Dagoni na sanduku la agano. Watu wanaamka asubuhi wanakuta Dagoni sanamu limeanguka kifudifudi mbele ya sanduku la agano, linasujudu mbele ya sanduku la Bwana, ambao ndani yake kulikuwa na fimbo ya Haruni iliyochipuka na kulikuwa na mana ndani yake waliokula jangwani wana wa Israeli, mana kutoka juu mbinguni, chakula special kutoka kwa Bwana. Dagoni anasujudia sanduku. Wakasema, imekuwaje Mungu wetu leo ameanguka kwenye sanduku? Wakamuinua Dagoni, wakamweka sawa sawa, wakaenda kulala. Siku ya pili yake wanakuja, wakaanguka tena Mungu wao wakamkuta ameanguka tena kifudifudi. Lakini sasa hatua hii ya pili ni hatari zaidi. Mikono yake imekatika, miguu imekatika, vitanga vya mikono hivi, viganja vimekatika pande zote. Amebaki kiwiliwili Dagoni mbele ya sanduku la Bwana la agano. Ya, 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 ya. Ah! Ninakwambia siku ya leo Ninajua umezoea kitu fulani. Nitakwambia nini? Kuna kitu umezoea mwilini mwako. Leo iko kitu mwilini mwako, nitaenda kukifanyia jambo, kitakuwa silaha mbele yako, na ukitokea mbele ya adui yako, adui yako lazima atapigwa tu, atashambuliwa tu. Sema amen.